Sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Somo letu ama ujumbe wetu mwezi wa saba tulisema ni mwezi wa kufungua milango na malango kimadhabahu. Fungua Biblia yako Matendo ya Mitume sura ya 13 ule mstari wa 6 hadi ule wa 12. Biblia inasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo. Haleluya. Myahudi jina lake anaitwa Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikiliza neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, alishindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, uache kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka. Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Mara kiwi ikamwangukia na giza, akazunguka zunguka kutafuta mtu kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka akaamini, akayastaajabia mafundisho ya Bwana. Tuongeze andiko Mika 5:12. Kitabu cha Mika sura ya 5 na ule mstari wa 12. Bwana anasema, nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mkononi mwako, wala utakuwa tena na watu wenye kutabana. Nami nitakatilia mbali sanamu zako na nguzo zako zitoke katikati yako, wala utaiabudu tena kazi ya mikono yako. Nami nitayang'oa maashera yenu yasiwe kati yako, nami nitaiangamiza miji yako. Nami nitakatilia mbali ili malango yako yafunguliwe. Andika, ili malango yangu yafunguliwe, yawe ni ya ndoa, yawe ni ya elimu, yawe ni ya uchumi, yawe ni ya huduma, yawe ni ya afya. Lazima kwanza ukatilie mbali kila roho za uchawi zisiwe kwenye malango yako. Ninarudia kueleza na kusema, huwezi kufungua mlango wa baraka na ustawi kwenye maisha yako au maisha ya watoto wako kama kwenye mlango wako yuko mchawi. Tumesoma Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6 hadi wa 12. Katika kanuni 12 za kubatilisha uganga na uchawi, kanuni ya 4 inasema inyang'anye mamlaka, inyang'anye mamlaka, inyang'anye nguvu na uwezo miungu yote ambayo watu wa nchi yako, jamaa yako, kabila yako, kabila lako wanaitegemea. Kuinyang'anya mamlaka miungu. Tuliposoma mahali hapa, tunamuona mtumishi wa Mungu Paulo wakati ameenda kwenye kisiwa cha Pafo, wakenda wanapeleka habari njema. Watu wa Pafo walikuwa wamwamini Yesu, wakafika kwa gavana ama liwali. Liwali alikuwa na mganga wake na mchawi anaitwa Ba Yesu ama Elima. Matendo ya Mitume sura ya 13. Kwenye lango la mji, kwenye lango la nchi, kwenye lango la mji unaoendea kuna nani? Mtumishi wa Mungu Paulo anaingia langoni. Unaweza ukawa na upako, unaweza ukawa na huduma, unaweza ukawa na uwezo, lakini kwenye malango unayoyaendea kuna kina Elima. Kwa Paulo anakutana na Elima. Kila akijaribu kuhubiri, kila akijaribu kuhubiri, anaona upinzani katika ulimwengu wa roho. Kwa mahali hapa tunaona anamfunga Elima. Tunaona mahali hapa anamfunga mchawi. Naomba nirudie kusoma kidogo, nikusomee mstari wa 9 Matendo ya Mitume 13. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, uache kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka. Basi angalia, mkono wa Bwana hujuu yako, nawe utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Mara giza likamwangukia, kiwi kikamwangukia, na giza ikamzunguka zunguka. Akaanza kutafuta watu wa kumshika mkono na kumwongoza. Bwana asifiwe. Ndipo yule liwali lango likafunguka. Ndipo yule liwali lango likafunguka. Ndipo yule liwali akaamini. Kuna watu wanalazimisha mambo kwa jazba. Hapa tunaona kwenye lango la Pafo yuko Elima mchawi, na kazi ya mchawi ni kuroga, na kazi ya mchawi ni kuzofisha, na kazi ya mchawi ni kufisha, na kazi ya mchawi ni kuzuia, na kazi ya mchawi ni kufunga malango. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9. Biblia inasema nimefunguliwa mlango mkubwa tena wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Wako wengi wanakupinga kiroho, wako wengi wanakupinga kihuduma, wako wengi wanakupinga kimaisha. Na leo natangaza katika jina la Yesu, wale wakupingao, wale wakupingao, wale wakupingao, leo tunawapinga. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa hapa tunajifunza, kwenye lango lako la mji kuna nani? Kwenye lango la ndoa kuna nani? Kwenye lango la utumishi kuna nani?
Kwenye lango la kazi yako kuna nani? Nani yupo kwenye malango yako? Kwa nimeandika kwenye kitabu nikasema, inyang'anye miungu nguvu na uwezo wa kutawala ama kumiliki juu yako, ama kumiliki juu ya watoto wako, ama kumiliki juu ya familia yako. Ndipo utapanya mpenyo, ndipo utapata mpenyo wa kushinda na zaidi ya kushinda. Kwa tunapoenda kufungua malango, lazima tusimame kwa imani, tuhakikishe malango ya kila uchawi, malango ya uchawi na uganga yanakatiliwa mbali, yanaondolewa kwenye mikono yetu, yanaondolewa kwa watoto wetu, yanaondolewa kwenye ndoa zetu. Yale malango ndivyo vizuizi tunavyokabiliana navyo siku za leo. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Bwana aliwaambia wana wa Israeli, anasema mtakapoingia katika ile nchi ya ahadi kwenda kuimiliki Israeli, Bwana anawaambia mtaingia katika nchi hiyo, lakini lazima muhakikishe ile miungu ya Wakanaani, ile miungu ya Wahiti, ile miungu ya Wagirigashi, ile miungu ya Wayebusi mnainyang'anya mamlaka ya kumiliki ardhi, kumiliki watu hapo mnapokwenda. Nimerudia Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza, nimeandika kwa wana wa Israeli ili wapate kumiliki ardhi ya Wakanani, ardhi ya Wahiti, ardhi ya Wahivi, ardhi ya Waperizi, ardhi ya Wayebusi, ardhi ya Wagirigashi, ardhi ya Waamoni, ilibidi kwanza wainyang'anye mamlaka. Kwa Bwana anasema mtakapoingia, nendeni mkavunje madhabahu zao, ondoeni miungu yao katika nchi, ndipo nyinyi mtapata mpenyo wa kuingia. Tunapojifunza kwa habari ya kufungua milango na malango, Bwana anasema lazima tukatilie mbali. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 2 hadi wa 3. Bwana anasema vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayo yamiliki. Kwa Bwana anasema vunjeni juu ya milima mirefu, juu ya vilima, juu ya chini ya kila mti wenye majani mabichi, nanyi vunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga na miungu yao zikateni, na jina lao litupilie mbali na mahali hapo. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hapa wanapewa agizo. Bwana anawaambia mtakapokwenda Dar es Salaam, mtakapokwenda Arusha, mtakapokwenda Mbeya, mtakapokwenda Mwanza, mtakapokwenda mkoa ule, mahali pale hamtapamiliki kama miungu ya mahali pale hamtaishughulikia. Kwa hili baba mama upate kumiliki, iwe ni kiroho ama kimwili, lazima kwanza uishughulikie miungu inayomiliki. Kwa Paulo mahali hapa anashughulikia Bar-Yesu. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anamiliki watu, ni mtu ambaye alikuwa anatawala watu wa mji. Watu hawezi kufanya biashara, watu hawezi kulima, watu hawezi kufuga, watu hawezi kuolewa, watu hawezi kuzaa mpaka wamuone Bar-Yesu ama Elima. Kwa hili neno la Mungu lipenye, ilibidi Paulo kwanza amfunge Elima. Na jioni ya leo funga Elima wako. Jioni ya leo funga Elima wako.
Nani amekaa kwenye malango yako na kufunga? Unaweza ukafanya kazi isiyokuwa na faida. Unaweza ukafanya kazi isiyokuwa na faida. Unaweza ukafanya utumishi usiokuwa na mpenyo, kwa sababu kwenye malango yako kuna mchawi. Paulo akampiga upofu, akamwambia kuanzia leo utaona jua. Nami natangaza, na wewe watangazie wachawi, watangazie waganga, hawatakuona, hawataiona ndoa yako, hawataona watoto wako, hawataona biashara yako, hawataona uzao wako. Waambie hawatakuona. Kuna watu wanakuona kwa sababu umewacha wakuone. Soma Biblia. Paulo anamwambia wewe utaliona jua, unashikwa na giza. Na kwenye ibada ya leo, wale waliofanya usione ndoa yako, wao wawe giza, wao wawe uterezi, wao wawe uterezi. Nasema wao wawe giza. Wewe baba, wewe mama, ita nuru kwenye maisha yako, ita nuru kwa watoto wako, ita nuru kwa familia yako. Usikubali kuwa giza. Zaburi ya 35 soma. Daudi anaomba, anasema, "Ee Bwana, utete nao wanaoniteta. Ee Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami." Kumbe kuna watu wanapigana na wewe. Leo Bwana apigane nao wanaopigana wewe kiroho, wanaopigana wewe kiuchumi, wanaopigana wewe kihuduma. Leo Bwana apigane nao. Daudi anaomba ushike ngao na kigao, usimame unisaidie. Jioni ya leo Mungu wa msaada akusaidie. Sema amina kwa jina la Yesu. Jioni ya leo Mungu wa msaada akusaidie. Utoe mkuki, uwapige wanaonifuatia, uiambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Mstari wa 4, waaibishwe, wafedheheshwe wachawi, waaibishwe waganga, wafedheheshwe wachawi wanaoitafuta nafsi yako. Leo warudishwe nyuma, leo warudishwe nyuma, leo wafadhaishwe. Wanaokuzuria mabaya, mabaya yao yakawarudie by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu. Wale wanaotaka upatwe mabaya, mabaya leo yanawapata wao. Wawe kama makapi mbele yako. Nasema wawe kama makapi mbele ya upepo. Malaika wa Bwana leo hawaangushe chini wale waganga, wale wachawi wanaotesa nafsi yako. Kama unanielewa, piga makofi na useme amina yenye nguvu. Wachawi waanguke, waganga waanguke, wapiga ramli waanguke. Sema amina kwa damu ya Yesu Kristo. Wale wanaoitafuta nafsi yako leo wawe kama makapi, wawe kama makapi, wawe kama makapi, wapeperuke wao, wapeperuke wao, waliopeperusha ndoa yako, waliopeperusha biashara yako, waliopeperusha afya yao. Oh my God, nasema leo wawe kama makapi, wawe kama makapi. Nasema wawe kama makapi. Wale wanaokorogaroga wawe kama makapi. Mstari wa 6. Haleluya. Bwana anasema njia yao wachawi, njia yao waganga iwe giza na utelezi, iwe giza na utelezi. Nasema leo kama sio mchawi sema amina. Nasema njia ya waganga na wachawi iwe giza leo, iwe utelezi leo. Waanguke na ungo zao, waanguke na tunguli zao, waanguke na uganga wao, waanguke na uchawi wao. Wale wanaokoroga njia yao iwe giza na utelezi. Malaika wa Bwana akiwafuatia, malaika wa Bwana akiwafuatia, Na leo tunatuma malaika kwenye malango ya familia yako, kwenye malango ya ndoa yako, kwenye malango ya familia yako. Wako malaika wanakwenda kutumwa. Kila uchawi na uganga hautasimama mbele yako, hautasimama kwa watoto wako, hautasimama kwenye ndoa yako. Oh my God, ningekuwa ningesema amina. Bwana kutendee na kuzidi, uharibifu siwe kwako, magonjwa yasiwe kwako, wale waliokuzulia mabaya, mabaya warudie wao. Pokea neema ya wokovu, sema amina kwa jina la Yesu. Narudia, sema amina kwa jina la Yesu. Unapowanyang'anya mamlaka, unapowanyang'anya uwezo, wale ambao walisimama kwa mamlaka yao ya kichawi, wewe malango yako yatafunguka. Narudia, malango yako yatafunguka. Narudia, malango yako yatafunguka. Lakini ili malango yafunguke, lazima kwanza uwanyang'anye. Lakini kuna watu ambao wanakubaliana na wachawi, wanawaacha, wanaendelea nao. Nasema na waacha wachawi waone nikibarikiwa. Hapana. Nasema hapana. Nasema hapana. Nasema hapana. Usimwache mchawi kwenye maisha yako. Bwana anasema vunja madhabahu zao, wewe unazibariki. Bwana anasema ondoa mahali pao, wewe unapabakiza. Kwa wakati umefika na wewe usimame kama Paulo alivyosimama. Alimwambia ba Yesu, Elima yule mchawi bila kumungunya maneno, kuanzia leo uwe giza. Yule mchawi akawa giza. Sema amina. Sema amina. Kwa ili tupenye kwenye malango, lazima twende kwenye malango ya familia, twende kwenye malango ya ndoa, twende kwenye malango ya elimu, twende kwenye malango ya huduma, twende kwenye malango ya uchumi. Kwenye malango yako yuko nani? Paulo anahubiri, anakutana upinzani. Moyo waliwali unageuzwa, hasikilizi neno. Moyo waliwali unageuzwa, haji kwenye ibada. Moyo waliwali unageuzwa, haombi tena, kwa sababu kuna mchawi. Ndani ya kanisa akiwepo mchawi atasumbua. Ndani ya utumishi wake akiwepo mchawi atakusumbua. Na leo mchawi yoyote aliyejificha katikati yetu kwa siri awe giza. Narudia mara ya pili, awe giza. Narudia mara ya tatu, wachawi wawe giza. Narudia, wale wakurogao wawe giza. Wanapinga. Kwa ndugu zangu wapendwa, kufungua sio jambo dogo. Mathayo 16:19. Yesu anasema wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu nalijenga kanisa langu. Nakupa funguo wewe. Mama, baba uliyeamini una funguo. Swali, funguo zako zinafungua nini? Masanduku. Bwana Yesu ametupa mamlaka. Ndio maana tukaamua kuokoka. Na kama hujaokoka leo okoka. Usikae na dhambi. Kuna watu wanataka kuombewa, hamtaki Yesu. Mithali 8:17, na wapenda wale wanipendao. Wewe ukijifanya mjanja, Ukaacha kumpa Mungu nafasi kwenye maisha yako, umeliwa. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa kama unataka umuone Yesu kwenye malango yako, kuokoka ni lazima. Bwana anasema nitakatilia mbali uchawi. Uchawi ni roho. Uchawi ni roho. Inaweza ikatupwa kwenye malango yako kaona giza. Kwenye malango yako yuko nani? Paulo anapanga na kina Barnaba kwamba anakwenda kuhubiri. Wanafika kwenye kisiwa kile, mchawi yuko pale pale Kigagura. Anawaambia hapa hakuna kitakachoendelea. Kila wakihubiri wanakwama, kila ukihubiri unakwama, kila ukifanya biashara unakwama, kila ukilima unakwama, kila ukihubiri unakwama, kila ukifuga unakwama, kila ukisomeshwa unakwama, kila jambo lako linakwama. Mlangoni yuko nani? Peleleza mji wako. Bwana alimwambia Musa, watume wapeleleze, waende wakaipeleleze ile nchi mnayoiendea. Baba, mama, peleleza ulikotokea. Yako malango ya ukoo ulikozaliwa kwa baba yako na mama yako, ulizaliwa uwe nani? Hilo ni lango. Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 12. Yesu anamwambia Nikodemu, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia kwenye malango ya mbinguni. Nikodemu anamwambia, mimi ni mzee, nawezaje kuingia kwenye tumbo la mama yangu leo nikazaliwa? Yesu anamwambia Nikodemu, kilichozaliwa katika mwili ni mwili, kilichozaliwa katika mwili ni mwili, na kilichozaliwa katika roho ni roho. Katika mwili wako wewe ulizaliwa uwe nani? Mcheza ngoma? Ulizaliwa kwa baba yako na mama yako uwe mbeba mikoba ya wachawi? Bwana anasema leo nitakatilia mbali uchawi, sio kwenye mikono yako, kwenye mikono iliyokubeba, kwenye mikono iliyokuzaa, kwenye mikono iliyokulea. Ilikuwa ni mikono ya namna gani? Iko mikono iliyobeba uchawi na iko mikono iliyobeba baraka. Leo lazima tuwanyang'anye mikono wale waliotunyang'anya mikono yetu, wale waliotunyang'anya miliki zetu, wale waliotunyang'anya uchumi wetu. Leo tuwanyang'anye mikono yetu. Mchungaji, mikono ya mtu inaweza kuchukuliwaje? Twende Matendo ya Mitume sura ya 7. Ukianzia mstari wa 42. Basi Mungu akagairi, akawaacha ili waabudu jeshi la mbinguni, kama ilivyoandikwa katika chuo cha manabii. Je, mlinitolea mimi dhabihu na sadaka miaka hii 40 katika jangwa, e nyumba ya Israeli? Mstari wa 43. Mstari wa 43 uangalie. Nanyi mlichukua ema ya Moleki na nyota za Mungu wenu, na nyota za Mungu wenu Refani. Refani mungu wa nyota.
Na nyota za Mungu wenu Refani, sanamu mlizozifanya ili kuziabudu, nami nitawafahamisha mwende mbali kupitia Babeli. Bwana asifiwe. Kwa hawa wana wa Israeli walipokengeuka wakaanza kuabudu miungu ya mataifa mengine. Kwa hapa kuna Mungu anatajwa, anaitwa Refani, Mungu wa nyota. Ndiyo maana utasikia kuna watu wanatangaza, wanasafisha nyota, wanarudisha nyota, waganga wale wanamuomba Mungu Refani. Na kwenye ibada ya leo lazima tumpige Refani aliyechukua mikono yako, aliyechukua miguu yako, kwamba wewe uhangaike usimiliki chochote, yeye amechukua hela yako. Leo piga, achie mali zako. Refani. Kwa wana wa Israeli hawa wakaacha maisha ya uadilifu, wakauza nafsi zao kwa Moleki, miungu ya mataifa, miungu. Kwa Mkristo unapoacha imani, hawa wanataja Moleki, hawa wanataja Refani, hawa wanataja Ba Yesu ama Elima. Wewe unamtaja nani? Zaburi 20:7-8 unamtaja nani? Mchungaji, nataka malango yangu yafunguliwe. Huwezi kufungua malango kama una ufunguo. Wana wa Israeli wanalima, hawavuni. Wana wa Israeli wanalima, wanaovuna ni wengine. Biblia inasema wana wa Israeli walipolima, mazao yao yalivunwa na Wamidiani. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 2. Juu ya wana wa Israeli. Walipofuga, walipolima, Wamidiani wanakuja wanachukua. Unaweza ukawa kwenye nchi nzuri kama ya kwetu, lakini wanakuja wakina Refani, watu waabudu miungu wanamiliki dhahabu, watu wanaomiliki nchi ni wengine, hawana Mungu wa kweli, ni watu wa pacha pacha pu. Bwana anasema leo fungua malango yako, katilia mbali uchawi usio kwenye mikono yako. Unamiliki nini wewe? Wana wa Israeli hawa wanataabika, kumbe kwenye lango yuko Ba Yesu. Unaenda kwenye biashara unakutana na Ba Yesu. Utasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 19. Paulo alipoingia katika mji wa Efeso, anahubiri habari njema za uzima. Mahali pale anakutana na mtu mwenye roho ya utambuzi, kijakazi mmoja anaitwa Roda. Alipowaona akapiga kelele akasema, hawa ni watumishi wa Mungu, wanahubiri habari za ufalme wa Mungu. Lakini Biblia mahali pale inaeleza watu wa mji, wale wakuu wa mji walikuwa wanategemea yule mwenye pepo la uaguzi awaingizie faida kwa kuagua. Kuna watu wana mapepo yanayoleta faida, wana majini yanaletea faida. Matendo ya Mitume 19, wakina Demetrio wale walitegemea ndumba. Paulo anaingia anamwambia, leo nawaletea Mungu anayejulikana. Mpe Bwana Yesu makofi. Narudia tena, mpe Bwana Yesu makofi.
Unapoingia kwenye mji, peleleza. Watu wa hapa Dodoma, watu wa hapa Singida, watu wa hapa Tanga, watu wa hapa Dar es Salaam, watu wa hapa Temeke, watu wa hapa Ilala, watu wa hapa Ubungo, watu wa hapa Kinondoni, wanaabudugi nini? Unaingia kufungua malango ya Kinondoni, lazima umfunge Mungu wa Kinondoni. Can you say amen, my friend? Unakwenda Temeke, kuna Mungu wa Temeke. Watu kabla hawajaja, watu kabla hawajaanza kufanya wanayoyafanya, watu wa hapa walikuwa na nzengo gani wanaoiabudu? Unaingia pale unawanyang'anya. Nafundisha kufungua malango, sifundishi Katunzi niombee. Kingine hicho kitu. Paulo anamfunga Elima. Paulo anamfunga kijakazi katika mji wa Efeso, kampiga. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu, ukasababisha umaskini, ukasababisha hasara, ukasababisha umaskini, ukasababisha hasara, ukasababisha umaskini, ukasababisha hasara kwa watu wa Mungu muda wa miaka 7. Malango ya Israeli yalifungwa for 7 years. Kila walicholima, Biblia inasema hawakupata riziki ziwazo zozote. Katilia mbali uchawi. Wengi wenu mmefungwa na malango ya kwenu. Utahangaika sana, utaombewa sana, bila kujua shida yako ni nini, ukaipeleleza utatoka. Nani yuko kwenye malango ya tumbo la mama yako? Nani yupo kwenye malango ya viuno vya baba yako? Nani yupo? Matendo ya Mitume 12, kwenye lango lako yuko nani? Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Herode ananyosha mkono wa mabaya kwenye lango la kanisa, ukawepo mkono wa mabaya. Kila aliyekuwa anaingia wanamuua, kila aliyekuwa anaingia wanamuua, kila aliyekuwa anaingia wanamuua. Leo natangaza mkono wa mabaya usiwe kwako, usiwe kwenye ndoa yako. Yakobo akauawa na Herode, mkono wa mabaya. Unaweza ukasema nimeokoka mchungaji, mimi siwezi kupatwa na mabaya. Ujielewi. Bwana Yesu anasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake viko salama. Wewe unalinda saa ngapi? Kweli wewe ni Mkristo unalinda? Wewe umelinda lini ndoa yako? Wewe umelinda lini biashara yako? Wewe umelinda lini watoto wako? Unalinda kwa namna gani? Ayubu alikuwa analinda. Ayubu sura ya 1 mstari wa 5, andika. Kuwanyang'anya mamlaka watu wa nchi. Ayubu anaamka asubuhi na mapema, anafungua malango ya nchi yake kwa maombi. Ayubu sura ya 1 mstari wa 5. Aliamka asubuhi na mapema na sadaka za kusogeza kwa idadi ya watoto wake ilivyokuwa. Biblia inasema akawatakasa. Ayubu anainua mwanae wa kwanza, anamfungulia lango. Mwanae wa pili anamfungulia lango. Mwanae wa tatu anamfungulia lango. Mpaka mtoto wa 10 anawafungulia malango. Wewe unataka watoto wako wasome katikati ya wachawi, watakuwa ndimu.
Lazima ufungue malango yao ya elimu kwa maombi yako kila asubuhi. Inua wanao kila asubuhi, inua mme wako kila asubuhi, inua ndoa yako kila asubuhi, inua biashara yako. Kabla ya mambo yote, nataka dua, sala, maombi na maombezi vifanyike kabla hujaenda kwenye biashara. Anza na maombi. Sema amina kwa lazima. Anza na maombi. Fungua malango yako. Toa sadaka ya siku. Fanya ibada. Wewe ni mchungaji wa roho yako, ni mchungaji wa familia yako, ni mchungaji wa maisha yako. Maisha yako kila siku yafungulie malango. Oh mchungaji, mimi nimeokoka tu, Bwana ananilinda. Kasome Ayubu sura ya 3. Anasema na ilaaniwe siku ambayo nilizaliwa. Na anasema siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie. Kuna watu ambao malango ya Jumatatu yamefungwa, malango ya Jumanne yamefungwa, malango ya Jumatano yamefungwa, malango ya Alhamisi yamefungwa, malango ya Ijumaa yamefungwa, malango ya Jumamosi yamefungwa, malango ya Jumapili yamefungwa. Leo simama, fungua lango lako. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, kwako iwe nuru. Fungua malango yako mwenyewe. Maombolezo 2:19, andika. Inuka ulalamike kabla ya kujiacha. Kabla ya kujiacha. Nasema kabla ya kujiacha. Kabla ya kujiacha, kabla ya sora sora. Lazima uamke. Wewe una juhudi gani katika maisha yako? Muislamu ana sara 5, Myahudi ana sara 3, Mkristo ana sara 0. Bwana anasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Paulo na Sila wanaomba usiku wa manane, Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16. Milango yao imefungwa, milango ya huduma imefungwa, milango ya biashara imefungwa, milango ya kazi imefungwa. Wanaamuka saa 8, wanaanza kuomba, wanamwambia Bwana, waliotufunga ni waturutumbi, waliotufunga ni wachawi. Leo Bwana tunafungua malango, lango lao likafunguka kwa sababu waliomba. Matendo ya Mitume 16, anzia hapo 16, 16, 16. Paulo na Sila waliomba. Wewe unaomba saa ngapi? Ukilala walazwa. Narudia, ukilala unalazwa. Tufike eneo wa Kristo, tuache kudanganywa kwamba unakuja hapa unakanyaga mafuta mambo yako yataenda. Huyo Mungu ibangui hatumjui. Huwezi ukategemea maji, huwezi ukategemea mafuta kuendesha maisha ya kiroho. Bwana anasema niite nami nitakuitikia. Wewe hauiti rafiki yangu. Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtapewa. Wewe unakanyaga mafuta, unakula keki. Upotofu unakuondoa kwenye reli. Unataka maisha ya chap chap. Yesu miaka 30 alikuwa fundi seremala. Hakuzaliwa asubuhi anakuwa na upako. Kazaliwa ni Mungu, kakaa na Yusuf miaka 30 pale Nazareti anafanya kazi ya randa. Kwani alikuwa hajijui yeye ni Mungu? Mbona hakujambo? Mungu achelewi wala awai, isipokuwa anajibu kwa wakati wake. Kwa lazima kanisa mrudi kwenye mstari. Malango yako yatafunguliwa endapo uta-apply formula za rohoni. Paulo anamkemea Elima, si kwamba Elima hakuwa na miujiza. Anamwambia wewe Elima, utaendelea nini kuvuruga watu? Akamwambia wewe Elima, kwa jina la Yesu utaliona nuru. Na hawa wanaodanganya watu kwa maji, kwa mafuta, hawataiona nuru tena kwa jina la Yesu.
Zakayo anaacha maombi, anategemea maji. Zakayo yule liwali anaacha ibada, anategemea kitambaa. Akaingia mtu wa Mungu akasema, hapa hatuendi, lazima tumpige roki. Kuna watu lazima kuanzia sasa tuwatie kwenye kibati, wakae kwenye makabati huko, wawe giza na utelezi wakati Mungu anawainua. Jina la Yesu linaokoa. Jina la Yesu linaponya. Jina la Yesu linabariki. Jina la Yesu linafungua milango na malango. Tumepewa hilo jina, tusiliache. Zamani za upotofu, watu wengi wataiacha imani. Kuokoka ni lazima, kuomba ni lazima, kuhudhuria ibada ni lazima. Kuna vitu uwezi ukaviepuka ukawa salama. Simple gospel za kijinga achana nazo. Unadanganywa kiulaini. Mungu awasaidie. Narudia, Mungu akusaidie. Paulo mtumishi wa Mungu anafunga lango la Pafo, yule mchawi la elimu. Anaingia kwenye malango yara anabariki. Na jioni ya leo Mungu ayabariki malango yako. Mimi kuna kitu nakifundisha, nataka ukijue. Kuna watu mna mawazo kwamba mtu fulani atakufungua wakati mwenyewe umejifunga. Niite nami nitakuitikia. Narudia, niite nami nitakuitikia. Niite nami nitakuitikia. Niite nami nitakuitikia. Nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Kwenye mlango wako yuko nani? Nani yupo kwenye malango yako? Nani amefunga maisha yako na kwama? Nani anakula faida? Nani amekula uzao wako? Nani amekula heshima yako? Kwenye lango lako yuko nani? Nani anakuroga? Usipomuona aliyoko kwenye malango yako, utahangaika sana. Utafanya maombi yasiyokuwa na tija, kwa sababu kwenye malango aliyopo umuoni. Leo Bwana akufungue macho yako. Kuna watu ambao wamefishwa katika ulimwengu wa roho kwa uchawi, wametupwa kwenye madampo, wametupwa kwenye magereza. Watu wanaridhika na hali walizonazo za unyonge. Vipawa na kalama vimerogwa, watu wako chini. Bwana anasema leo nitakatilia mbali uchawi. Leo nitakatilia mbali uchawi usiwe kwenye mikono yako. Kuna watu ambao mmerogwa, Mungu awasaidie mtoke huko. Inua mikono yako juu. Kwenye lango la ndoa yako yuko nani? Kwenye lango la familia yako yuko nani? Leo mweleze Yesu kwamba kwenye malango yangu yuko Elima, yuko mchawi, yuko bibi, yuko shangazi, yuko mtu mbaya. Pambana naye anayekuroga. Ukiwa umeinua mikono yako mwenyewe, sema Bwana Yesu, leo nasimama kwa imani kwenye malango yangu. Bwana, ninapambana na kila lango la uchawi na kila lango la uganga. Leo nalibatilisha hilo lango, lango la mizimu, Lango la uganga, toka kwa jina la Yesu. Wewe lango uliyeharibu maisha yangu, lango la mchawi, lango la mizimu, leo ninakukataa. Wewe uliyekaa malangoni mwangu, nakupiga kwa moto kwa jina la Yesu. Kila uchawi uliowekwa kwenye lango langu, lango la ndoa, lango la ndoa, leo nalifungua. Lango la elimu, lango la elimu, leo nalifungua. Lango la huduma, leo nalifungua. Wewe uchawi, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila pepo aliyetumwa juu ya maisha yangu, juu ya malango yangu, leo roho ya uchawi, roho ya uchawi, roho ya uchawi, roho ya uchawi, leo ya uchawi, uliyechukua mikono, uliyechukua miguu yangu, toka leo, toka leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako, fumba macho yako mahali ulipo. Baba, Baba, katika ulimwengu wa roho, watoto wako na wajua jinsi ya kuingia na kutoka. Yeye aliyefungwa na uchawi, walikuroga na umerogeka. Bwana nauita uchawi uliowekwa kwenye mikono ya mtu huyu asimiliki kitu. Kila alichokuwa nacho wamemnyang'anya. Wewe pepo, piga kelele, uliyekaa kwenye mikono, miungu ya Refani walioiabudu watu, mikono yao ikachukuliwa. Wale waliokunyang'anya miliki yako katika ulimwengu wa roho, Baba naita, Baba nakamata, Baba nafungua. Hora kasakaramashika, hautakaa, hautakaa. Wewe uliyetumwa ukae humo kama kiti, Baba, leo na vinyang'anya, leo na wanyang'anya, leo na wanyang'anya wale wanaotumiliki, wale wanaomiliki watu, wale wanaomiliki ndoa, wale wanaomiliki biashara, wale wanaomiliki kazi. Piga kelele, waachie au mnaowamiliki kwa jina la Yesu. Operation. Wewe unayemtesa huyu mtu kwa uchawi, inua mikono kanisa, hii ni kazi ya Bwana. Wewe unayekamata mtu kwa uchawi, piga kelele operation kwa jina la Yesu, itika. Roko sakarama shakarama sika. Bwana, leo nakatiria mbali uchawi, hata baki aliyerogwa, hata baki aliyerogwa. Piga kelele mpaka kuzimu atikisike kwa jina la Yesu. Leo nawapiga walioshikilia ndoa kiuchawi, toka pepo, achia kwa jina la Yesu. Wewe uliyeshikilia ndoa ya mtu huyu kiuchawi, achie. Na kukamata, na ukamata, na ukamata, na ukamata. Inua mikono kanisa, inua mikono kanisa, inua mikono kanisa. Mimi nipo kazini. Wewe uliyepakwa giza, walisema uyanuke mbele ya kila mtu, wamemroga.
Milango ya nyumba yake imefungwa. Kila unapotoka unatoka kwenye giza. Wewe pepo uliyekaa kwenye mlango wa huyu dada, toka, achilia kwa jina la Yesu, achia. Na kuapisha kwa moto. Na kuapisha kwa moto. Na kuapisha kwa moto. Na kuapisha kwa moto. Na kuapisha kwa moto wa Kristo Yesu. Na kuapisha kwa moto wa Kristo Yesu. Uliwekwa chini ya bahari ya saba. Yuko mtu ameuzwa. Yuko mtu ameuzwa. Inua mikono yako, naona kuna mtu anauzwa. Walikuuza kwa wafanyabiashara. Walikuuza kwa washiri. Walikuuza kwa washiri. Walikuuza kwa wafanyabiashara. Wewe uliyeuzwa kwa washiri, piga kelele kuzimu ikuachie. Inua mikono, umeuzwa. Ulishauzwa. Maisha yako yameuzwa. Watoto wako wameuzwa. Jina lako limeuzwa. Ndoa yake imeuzwa. Ndoa yake imeuzwa. Walisema hataolewa huyo, walisha kupiga bei. Vijana, saidia huyo mama mkumbeba. Inua mikono yako, ulishauzwa. Inua mikono, ni uchawi. Wewe uliyeuzwa katika ulimwengu wa roho. Yuko mtu ramasakama, unazaa, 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 umeolewa na mashetani, lakini kwa hali ya kawaida una ndoa. Leo nakupiga sharifu, leo nakupiga sharifu, leo nakupiga sharifu, leo nakupiga sharifu, leo nakupiga makata, leo nakupiga subiani, leo nakupiga jini simba. Wewe jini simba uliyetumwa kuharibu, wewe jini la mbwa, toka achilia. Wewe joka mwana majoka, toka achilia. Walikamata ndoa yako, walikamata watoto wako, walikamata ndoa yako, walikamata ndoa yako. Leo ninatikisa yeye aliyenyang'anywa ndoa, yeye aliyenyang'anywa watoto. Napiga mizimu wale waliokuuza, naona mauti wanaitupa kwako, walikutupia kifo. Leo naikamata hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti. Walisema huyu afe, piga kelele kifo, piga kelele kifo. Wewe roho ya mauti, wewe roho ya mauti, umetupwa sasa, unaua familia kwa damu ya mwana kondoo. Ondoka sasa, kila mtu inua mikono, anza ukemea, piga walioko malangoni mwako, piga hiyo mauti ondoke, piga umaskini ondoke, piga hiyo kaburi ondoke, katika jina la Yesu. Ondaraba kairaba, ondaraba kairaba, ondaraba kairaba, yandaraba sairaba, randaraba kairaba. Unaondoka leo, nakatiria mbali, katiria mbali. Roho ya uchawi inaondoka kwako, roho ya uchawi inaondoka kwako, roho ya uchawi inaondoka kwako. Leo nakatiria mbali hiyo roho ya uchawi inaondoka kwako, hiyo roho ya uchawi inaondoka kwako, hiyo roho ya uchawi inaondoka kwako. Huo uliuzwa, pambana mama yakaserabo huko ulikouzwa, leo natoka, leo natoka. Ora maira, ora maira, piga wakuachie, piga wakuachie wale waliokoroga leo ninawapiga, leo ninawapiga. Piga malango yao, piga malango yao, piga malango yao. Lango la wachawi leo tunalipiga. Inua mikono yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila lango, kila lango, lango lako walilifunga, piga lango lao, kemea kwa nguvu, piga sasa. Wale wakulao leo wanaliwa, leo wanaliwa. Omba kwa imani, hilo lango lako, hilo lango lako leo waliachilie. Piga mizimu yao, piga mizimu yao. Inua mikono, anza kupiga, mwambie Baba, walinikamata kwa rabairabo riandarabairabo riandarabairabo riandarabairabo. Inua mikono yako, mwambie Baba, na kuinulia mikono. Ita kwa maombi, ukinyamaza wafa watakufunga. Piga sasa, ondoa mizigo waliotupiwa, waliotupiwa, waliotupiwa. Inua mikono yako, yoyote aliyerogwa, Piga kelele, kataa uchawi kwenye malango yako, kataa uchawi kwa watoto wako, kataa uchawi kwenye familia yako, kataa uchawi kwenye uzao wako. Inua mikono, tunaondoa uchawi. Rakasedabo, mwambie Bwana Yesu, walionitupia leo nayatupa. Anza kuyatupa, tupa kaniki yao, tupa irizi yao, tupa mbwa wao, wayaachie maisha yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ondorabariasika, ondorabariasika, katika damu yako Yesu Kristo. Mungu wa uweza, Mungu mwenye nguvu, ukawaachie hawa, ukawafungue hawa. Kila mtu omba, kila mtu omba, kila mtu omba, kila mtu omba. Yofungwa kwa uganga, inua mikono yako, sema ee Yesu, kila uganga, kila uchawi leo na utupia mbali. Wewe uchawi, toka, toka, toka kwenye malango yangu, malango yangu. Inua mikono, inua mikono. Yuko mtu katika ulimwengu wa roho kwenye malango yako, kwenye malango yako, na uona uchawi. Ulikuwa na kitu cha kimungu, ulikuwa na kipawa, ulikuwa na kalama kubwa, na watu wabaya walipoiona wakakuroga. Katika ulimwengu wa roho namuona mtu amenyang'anywa kipawa. Wewe Ramasakaba, wewe uliyenyang'anywa kipawa, ambao mmepigwa, Mungu aliweka kipawa ndani, mlikuwa mnaomba, sasa mnalala. Operation, operation, operation kwa jina la Yesu. Wewe unayelala ulipigwa na waona nyuma yako, nyuma yako. Wewe uliyenyang'anywa kipawa, inua mikono, inua mikono kanisa, inua mikono, inua mikono. Kipawa ulichonyang'anywa, wako watu na waona kalama yako, kipawa chako kimelogwa, umefishwa. Toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono. Wewe uliyelogwa kimkakati, walisema alale, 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 alale tu, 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 alale tu. Piga kelele operation. Alale, alale, beba, alale, alale tu, alale, randaraba, riandaraba, alale tu, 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 alale tu. Wanakulaza usingizi kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Wapi ulipigwa? Wapi ulipigwa? Wamekunyang'anya karama, karama yako ya biashara, kipawa chako cha biashara leo nakiita kipawa chako cha kuimba, kaimbia mtu mwingine. Kipawa chako cha elimu anakitumia mtu mwingine. Kipawa chako cha kuhubiri anakitumia mtu mwingine. Kipawa chako leo na kipawa chako leo nakirejesha, kipawa chako leo nakirejesha. Anza kuomba, kuomba, anza kuomba, anza kuomba kwa jina la Yesu, anza kuomba.
Kwa jina la Yesu, anza kuomba, inua mikono yako, anza kuomba sasa, anza kuomba sasa, anza kuomba sasa, inua mikono yako. We dada, omba, rejesha, rejesha, rejesha kipawa chako. Hamjaomba, hamjaomba, mna mawazo mawazo, mna mawazo mawazo, mnafikiri kwamba hakuna shida. Shida ipo kubwa. Omba kama nilivyokufundisha, omba, omba, omba. Kila mtu kemea uchawi, kemea uchawi, kemea uchawi, kemea uchawi. Nakwambia kemea, nina maana kemea, kemea katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakemea uchawi. Piga nguvu ya uchawi, piga nguvu yao, piga nguvu yao, piga nguvu yao, piga nguvu yao katika jina la Yesu. Piga uchawi waondoke, piga uchawi waondoke, piga uchawi waondoke. Inua mikono yako, piga, anza kupiga, piga roho ya uchawi, raka seraba, piga iondoke sasa.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.